بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا في ذكره. Bado tunaendelea na mlango wa 46, باب فضل الحب في الله والحث عليه وإعلام الرجل من يحبه أنه يحبه وماذا يقول له إذا أعلمه. Mlango unaozungumzia fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah, na ni mlango vile vile unaohimiza suala hilo, na tunajuzwa ndani ya mlango huu kwamba unapokuwa unampenda mtu kwa ajili ya Allah umwambie, na wewe utakayeambiwa nini unatakiwa ujibu. Leo tunaanza hadithi ya 4 biidhnillah. Qala rahimahullah wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam walladhi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, rawahu Muslim. Hadithi anayesimulia Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, wa anhu qala wa an Abi Huraira, sababu ndiye aliyepokea hadithi ya tatu kwenye mlango pamoja na hadithi ya pili. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, wa huwa Allah, yani naapa kwa Allah. Lakini hii ni aina ya matamshi ambayo alikuwa pia anayatumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimaanisha kiapo. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka mtakapoamini. Falimanu shartu dukhulil janna, iman ni sharti ya kuingia peponi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni al-imanu billah wa bi rasulihi, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtu afanye mema atakayofanya, afanye mazuri atakayoyafanya, lakini kama hakuna iman, janna itakuwa ni historia. Kwa hiyo haya yanatosha kuwa ni majibu kwa wale ambao tunawaona kuwa ni watu wa kheri lakini hawana imani. Wapo watu wa sampuli hiyo, wanaonekana kila kheri wanafanya, wanapenda kuwasaidia watu, lakini si Waislamu. Hawa wafanye watakayoyafanya, pepo haitawahusu. Na kuna bwana mmoja wakati wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaitwa Abdullah ibn Jud'an. Huyu inasemekana alikuwa ni mtu wa kheri, nyumbani kwake hapakauki vyakula, kunapikwa msufuria huo, watu wanakula kuanzia mchana mpaka usiku. Amekufa bila ya kusema la ilaha illallah. Kwa hiyo Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, Abdullah ibn Jud'an huyu mpenda kheri, habari yake ikoje? Bwana Mtume akasema hapana, huyu hawezi kuingia peponi sababu hajawahi kusema hata siku moja rabbi ighfirli khati'ati yawmiddin, yani hajawahi kuwa Muislamu. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na wala haitakamilika imani yenu, hatta tahabbu, hatta yuhibba ba'dukum ba'dha, mpaka mpendane nyinyi kwa nyinyi, yani nyinyi mlioamini, ili imani yenu ikamilike lazima mpendane, na upendo wenu ni kwa ajili ya imani yenu, na ndio upendo kwa ajili ya Allah. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisikufundisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Sababu kupendana ni sharti ya kukamilika iman, na iman ni sharti ya kuingia peponi. Je, nisiwafunze jambo ambalo mkilifanya itakuwa ni sababu ya kupendana? Qala afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu. Kwa hiyo salamu ni moja kati ya vitu ambavyo vinajenga mahaba baina ya waumini.
Ndio maana kwenye salamu tumepewa maelekezo kwamba msalimie unayemjua na usiyemjua madamu ni Muislamu. Msalimie unayemjua na usiyemjua madamu ni Muislamu, kwa kuwa huyo ni ndugu yako, hata kama humjui kwa jina lake, humjui kwa historia yake, lakini madamu ni Muislamu mwenzako, huo Uislamu unatosha kuwa ni anwani baina yenu. Afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu. Na taban afshu salama bainakum, tumesema hili ni agizo kwa Waislamu wao kwa wao, Waislamu wao kwa wao, kwa kuwa asiyekuwa Muislamu na unajua si Muislamu, Bwana Mtume anasema la tabda'u al-yahuda bisalami, au kama qala alayhi salatu wassalam, msianze kuwasalimia Mayahudi. Na Mayahudi hapa wanaingia wote wasiokuwa Waislamu. Yule ambaye unajua si Muislamu usianze kumsalimia salamu hii maalum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hiyo hapana. Salimia salamu nyingine, habari za asubuhi, takwenya, sijui kitu gani, hiyo inaruhusiwa. Lakini assalamu alaikum, madamu si Muislamu, usimwanze kwa salamu hiyo. Taban unaweza ukakutana na mtu hujui ni Muislamu au sio Muislamu, ndio mnakutana. Wanasema asli kwa yule ambaye humjui kabisa, mdhanie kuwa ni Muislamu. Hakuna kiashiria cha kujua huyu Muislamu au sio Muislamu, na ndio unakutana naye kwa mara ya kwanza, mpe salamu. Kama umekosea itakuwa hilo ni kosa, lakini kama umepatia, bi maana itakuwa umefanya kitu sahihi. Lakini yule ambaye humjui ila dhahiri yake ikaghilibu kwamba hapa hakuna Muislamu, basi usimpe salamu hii ya assalamu alaikum. Kwa hiyo ala kulli hal, hadithi inaendelea kuhimiza kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kupewa moja katika vitu ambavyo tukivifanya itakuwa ni sababu ya kupendana. Taban kuna vitu vingi, lakini miongoni mwa hivyo ni pamoja na assalam. Alhadithu alkhamis wa anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra فأرصد الله له على مدرجته ملكا وذكر الحديث إلى قوله إن الله قد أحبك كما أحببته فيه رواه مسلم وقد سبق بالباب قبله. Hadithi ya tano hii vile vile anaipokea Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, na hii hadithi ilishatangulia kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo hapa amemega tu kile kipande cha ushahidi. Anna rajulan, bwana mtume anasimulia kuwa kuna mtu mmoja zara akhan lahu, alimtembelea nduguye, fi qaryatin ukhra, aliyopo kijiji chengine. Ametoka kijiji anakwenda kijiji kingine kumtembelea ndugu yake. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Allah akamwekea malaika kwenye ile njia atakayopita. Labda ametoka hapa mathalan anaelekea hapo Urembo, katikati hapo akaekewa malaika ambaye alikuwa katika sura ya binadamu ili akutane na huyu bwana anayekwenda kumtembelea ndugu yake. Hadithi inaendelea kwa mukhtasari, japokuwa tulishaisoma. Huyu malaika alipokutana na huyu bwana akamuuliza, unakwenda wapi? Akamwambia, nakwenda kumtembelea ndugu yangu kijiji jirani hapo. Akamwambia, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha e taqumu bi islahiha, je, kuna neema yote ambayo unaichunga kwa huyo mtu? Akamwambia, hapana, hakuna neema isipokuwa ni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu malaika akamwambia huyu bwana, fa inni rasulullahi ilaika, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako nikueleze, inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi. Qala wa dhakara alhaditha, akaendelea kuitaja hadithi ila qawlihi, mpaka akafikia kwenye maneno haya ambayo ameyasema huyo malaika, mimi ni mjumbe wa Allah kwako nikueleze kwamba inna Allaha qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, Allah naye amekupenda kama ulivyompenda mja wake kwa ajili yake. Taban hadha min thamarati alhubbi fillah, ni katika faida za kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu ni kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana atakayempenda nduguye fillahi walillahi, katika fadhila na kheri, naye ni kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani asiyetaka kupendwa na Allah subhanahu?
Kulluna nuridu dhalik. Kwa hiyo kama unataka kupendwa na Allah, mpende nduguyo kwa ajili ya Allah, ni moja kati ya sababu za kupata mahabbatullah. Kwa hiyo hadithi inahimiza kwa namna yake vile vile tuendelee kudumu katika kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala fil ansar la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiq wa man ahabbahum mahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Wal hadith muttafaqun alayh, ay rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Anasimulia Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam annahu qala fil ansar, kwamba Mtume amesema kuhusiana na masahaba wa Kiansar, wa hum sukanu al-Madina, na Ansar hawa ni wale Waislamu wenyeji wa mji wa Madina ambao waliwapokea ndugu zao kutoka Makkah al-Mukarrama al-Muhajirun. Qala fil ansari, bwana Mtume amesema kuhusiana na Ansar, la yuhibbuhum illa mu'min, hawapendi maansari isipokuwa mu'min. Bimaana anayewapenda maansar huyo ni mu'min. Fahubbu al-ansar dinun wa iman, maana yake ni kwamba kuwapenda maansar ni dini na ni iman. Qala wala yubghidhuhum illa munafiq, na hata wachukia maansar isipokuwa mnafiq. Fabughduhum kufrun wa nifaq, bimaana kuwachukia maansar ni unafiq na ni ukafiri, sababu hawana sababu ya kufanya wachukiwe kwa ajili ya Allah, bali kile walichonacho ni sababu ya kupendwa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo anayependa kwa ajili ya Allah kweli atawapenda maansar, lakini ambaye hana upendo huo atawachukia, na kama huna huo upendo ni ishara kwamba wewe mnafiq au ghaira dhalik. Qala man ahabbahum mahabbahu Allah, atakayewapenda maansar Allah naye atampenda. Waman abghadahum abghadahu Allah, na atakayewachukia maansar Allah naye atamchukia. Wa hadha min manaqib al-ansar, na hili lililotajwa hapa ni katika sifa nzuri za maansar walizopewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa illa kuwapenda masahaba wote iman, hawapendi masahaba wote isipokuwa mu'min, na hawachukii masahaba wote au yoyote kati yao isipokuwa almunafiq. Na anayependa masahaba anawapenda kwa ajili ya Allah, anayewachukia basi atambue kwamba Allah naye anamchukia. Hapa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza katika kuwapenda ndugu zetu katika iman, kuanzia hata wale ambao hatujawaona wala hatujaishi nao. Sababu haya kayasema wakati hao maansari wapo na yeye yupo, lakini haya ni maneno yanayoendelea kufanyiwa kazi hata baada ya yeye kuondoka. Sasa hivi Mtume hayupo juu ya mgongo wa ardhi na hao maansari pia hawapo, lakini bado hadithi inafanya kazi, eh? Yoyote ambaye anawachukia maansar, hadha alamatu nifaq, inakuwa hiyo ni alama ya unafiki mpaka siku ya Kiyama, hilo linaendelea. Na yoyote ambaye anawapenda maansar, hiyo inakuwa ni alamatul iman. Allahumma inna nushhiduka annana nuhibbu al-ansar. الحديث السابع وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول قال الله عز وجل المتحابون في جلالي لهم منابر من نور يغبطهم النبيون والشهداء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. معاذ بن جبل رضي الله عنه أعلم الناس بالحلال والحرام. Bwana Mtume kampa shahada hiyo kwamba huyu ndio mjuzi zaidi wa mambo ya halali na haram, bimaana afqahu nnas fi dhalika alwaqt. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، nimemsikia Mtume wa Allah anasema almutahabuna fi jalali, wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu, eli jalali wa adhamati, na maana yake ni kupendana kwa ajili ya Allah. Almutahabuna fi jalali, wale ambao wanapendana kwa ajili ya utukufu wangu. Tunapendana sisi kwa sisi ta'dhiman lillah, kwa ajili ya kumtukuza Allah subhana, kwa kuwa ndiye aliyeelekeza tupendane Kwa ajili yake. Wa in ikhtalafat al-ansab wal ajnas wal alwan, hata kama nasaba zimetofautiana, jinsia, lakini hata rangi, lakini kama tuko pamoja kwa ajili ya Allah, basi Allah anatangaza zawadi na fadhila. Qala almutahabbuna fi jalali, wanaopendana kwa ajili ya utukufu wangu. Lahum manabiru min nurin. Manabir jamu mimbar wa huwa almajlis, na mimbar ni majlis ile ambayo inakuwa mbele ya watu kama ilivyo mimbar hii. Hii inaitwa mimbar, ni sehemu ya kukaa ambayo iko mbele ya watu. Kwa hiyo kiti chochote kilichoandaliwa kikawekwa mbele ya watu, na mara nyingi wanaoheshimiwa viti vyao vinawekwa hivyo, hicho kiti kinaitwa mimbar. Kwa hiyo lahum manabiru, watakuwa na viti vya mbele, unaweza ukasema hivyo, viti vya waheshimiwa. Yaghbituhum an-nabiyuna wash-shuhada, wanaone wagere na manabii na mashahidi. Na kuone wagere maana yake kwa uzuri wa malipo waliopewa, mpaka manabii na mashahidi wanaona uzuri wa malipo hayo. Taban al-ghibta, neno ambalo limetumika hapa, yaghbituhum an-nabiyuna washuhada, ni ghibta maana yake mtu kuwa na kitu alafu na wewe ukatamani kuwa na mfano wa kitu alichonacho bila ya kutamani kumuondokea hicho kitu. Hali hiyo inaitwa al-ghibta. Bimaana jazaa hii watakayoipata almutahabbuna fi jalalillah ni jazaa ambayo wanaitamani manabii na mashahidi. Taban manabii na mashahidi sio kwamba watakosa hii jazaa, sababu wao pia wanapendana kwa ajili ya Allah, wataipata hiyo jazaa. Lakini hii ni lugha imetumika kuhamasisha zaidi kwamba hali utakayokuwa nayo wewe uliyempenda ndugu yako kwa ajili ya Allah ni hali ambayo hata manabii na mashahidi wanaiona kuwa ni hali nzuri na ni hali ambayo yenye kufurahisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaandalia sehemu hizo za kukalia wale waliokuwa wanapendana kwa ajili yake siku ya Kiyama, sehemu ambayo kila mmoja anaiona uzuri wake na anaitamani. Kwa hiyo ni himizo jingine hili, tuendelee kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukitaraji mfano wa haya malipo adhim. Angalia, tangu tumeanza mlango tunatajiwa vitu vingi ambavyo ni jazaa kwa wale ambao wanapendana kwa ajili ya Allah. Tumeona kwamba kuna kivuli yaum alqiyama, lakini tumeona pia kuna kupata ladhat aliman kwa yule ambaye atampenda mwenzake kwa ajili ya Allah, lakini vile vile atapata upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunaongezewa jingine kwamba wanaopendana kwa ajili ya Allah wataandaliwa sehemu za kukaa ambazo ni sehemu za mbele, kila mmoja anashuhudia uzuri wa sehemu hiyo walioandaliwa ili wakae. Tumalizie na hadithi ya mwisho kwa leo, ijapokuwa sio hadithi ya mwisho kwenye mlango. Qala wa an Abi Idris al-Khawlani rahimahullahu ta'ala qala dakhaltu masjid Dimashq fa idha fatan barraqu ath-thanaya wa idha an-nasu ma'ahu fa idha ikhtalafu fi shay'in asnaduhu ilayhi wa sadaru an ra'yihi fasaltu anhu faqil hadha Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu falamma kana min al-ghad hajjartu fawajadtuhu qad sabaqani bit-tahjiri ووجدته يصلي فانتظرته حتى قضى صلاته ثم جئته من قبل وجهه فسلمت عليه ثم قلت والله إني لأحبك لله فقال الله فقلت الله فقال الله فقلت الله فأخذني بحبوة أو بحبوة ردائي فجذبني إليه فقال أبشر فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول قال الله تعالى وجبت محبتي للمتحابين في والمتجالسين في والمتزاورين في والمتباذلين في. حديث صحيح رواه مالك في الموطأ بإسناده الصحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. قوله هجرت أي بكرت، وهو بتشديد الجيم. قوله الله فقلت الله، الأول بهمزة ممدودة للاستفهام والثاني بلا مد. حديثه أن يبكي الإمام مالك في الموطأ أن يسموليني أبو إدريس الخولاني، وهذا تابعي، Abu Idris al-Khawlani ni katika wanafunzi wa masahaba, yeye si katika masahaba. Qala an Abi Idris al-Khawlani rahimahullahu ta'ala qala, anasema Abu Idris al-Khawlani, dakhaltu masjida Dimashq, niliingia msikiti wa Dimashq. Taban Dimashq, Damascus ni jina la mji na ni katika miji ya Sham. Wakati huo ilikuwa kwa ujumla inaitwa Sham, ambapo kunaingia hivi sasa takriban miji mitano ambayo ilikuwa inabebwa na jina la Sham wakati ule. Inaingia Palestine, Dimashq, inaingia Lubnan, inaingia Suria yenyewe, lakini vile vile inaingia Urdun, Jordan. Hii miji mitano ilikuwa inaitwa Sham. Ijapokuwa sasa hivi Sham imemili sana kwenye mji wa Suria, lakini zama zile watu wakisema Sham ilikuwa inakusanya hiyo miji mitano ikiwemo Dimashq. Kwa hiyo unaweza ukakuta baadhi ya vitabu inaandikwa Dimashq Sham, Dimashq ya Sham. Ala kulli qala dakhaltu masjid Dimashq wa la'alla huwa al-masjid al-jami', huenda nakusudia ule msikiti mkubwa uliopo pale Damascus. Qala fa idha fatan barraqu thanaya, nikamuona kijana uso wake unameremeta. Barraqu thanaya maana yake ni kule kumeremeta kwa meno mtu akitabasam, lakini kinachokusudiwa ni kumeremeta kwa uso mzima, kwa sababu athanaya ni meno haya ya mbele. Qala wa idha an-nasu ma'ahu, nikaona watu wamemzunguka wako naye. Fa idha ikhtalafu fi shay'in asnaduhu ilayhi, watu wanapokhtalifiana kwenye jambo wanaliegemeza kwake. Wasadaru an ra'yihi, wanatoka na rai yake, yani kile anachokisema inakuwa ndiyo kauli ambayo inafanyiwa kazi. Fasaltu anhu, hali hii ikastaajabisha mpaka nikauliza kuhusiana na huyu bwana, nani huyu? Faqil, nikaambiwa au pakasemwa, hadha Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, huyu ni Muadh ibn Jabal. Taban na majlisi aliyokuwa amewakusanya watu ni majlisi ilm, na yeye alikuwa ni faqihi kama dhakarna, na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amempa cheti hicho kwamba a'lamu nnasi bil halali wal haram Muadh ibn Jabal. Falamma kana min alghad, anasema Abu Idris al-Khawlani, siku iliyofuata ilipofika kesho, hajjartu bakartu, niliwahi sana msikitini, angalau niingie kabla hajaja au nione anavyoanza. Fawajadtuhu qad sabaqani bitahjiri, lakini nikakuta yeye ameshaniwahi, amewahi zaidi kuliko mimi. Wawajadtuhu yusalli, na nikamkuta anasali, la'allahu tahiyatul masjid au ghair dhalik. Qala fantadhartuhu hatta qada salatahu, nikamsubiri mpaka akamaliza sala yake. Thumma ji'tuhu min qibali wajhi, kisha nikamwendea kwa upande wa mbele, nikapita kwa mbele. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Thumma qultu, kisha nikasema kumwambia, wallahi inni la uhibbuka lillah. Muadh, wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyosema alayhi salatu wassalam, al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha italaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Roho ni kama vile jeshi, zile roho zinazoelewana zinakuwa pamoja, zisizoelewana zinaachana. Ndio maana kuna bwana mmoja sikumbuki aliwahi kuzungumza kuhusu Abdullah ibn Abbas au nani, akasema mimi nina uhakika Abdullah ibn Abbas ananipenda. Akaulizwa kwa nini, akasema kwa sababu ni mu'min. Na tunajua kawaida almu'min yuhibbu akhahu almu'min. Kwa hiyo huyu cha kwanza alichomwambia Muadh ibn Jabal, la uhibbuka inni la uhibbuka lillah, Muadh nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani jinsi nilivyoona jana watu wamekuzunguka wanajifunza kwako ilmu, nikajua kwamba wewe ni mtu wa khairi, wachilia mbali usahaba wako. Lakini leo nimekuja nimekukuta msikitini unasali, hii ni ishara kwamba wewe pia ni mtu wa ibada. Kwa nini usipendwe kwa ajili ya Allah? Inni la uhibbuka lillah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Faqala Allahi lilistifham bilhamzati almamduda, kwa hii hamza yenye kurefushwa Allahi. Ukivuta hii a, maana yake unatengeneza swali.
Allahi, yani unanipenda kweli kwa ajili ya Allah, yani atuhibbuni lillahi, ni kweli unanipenda kwa ajili ya Allah. Ndiyo maana ya kuvuta. Kwa hiyo lafdhul jalala katika kuitamka inahitajia pia umakini. Kuna watu wanatamka kwa staili hii hawakusudii swali, lakini inatengeneza maana ya swali mpaka katika adhana. Hii inatamkwa Allahu katika hali ya kawaida, Allahu akbar, lakini baadhi ya waadhini kwa mbwembwe walizonazo Allah, ukishaanza tu ya unatengeneza swali. Kwa hiyo Allahu akbar, je, Allah ni mkubwa? Na wewe kusudio lako si swali, ni tangazo kwamba Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Kwa hiyo adhana ni katika vitu nyeti, tofauti na vile watu wanavyochukulia. Inawezekana hata mtu hajui kuadhini, lakini kwa sababu inaonekana ndio wadhifa wa mwisho katika dini, mtu yoyote anakabidhiwa. Walhaqu laysa kadhalika. Adhana ni wadhifa mkubwa sana, unaweza ukaharibu ukatoka kabisa kwenye kile ambacho kinaitwa adhana. Watu wanavuta pasipotakiwa kuvuta na wanaingia katika makosa. Allahu khairun amma yushrikun. Allahi, Allahi, je, ni kweli kwa ajili ya Allah? Muadhi anamuuliza huyu bwana, faqala Allahi, bwana akasema kweli, hii ya kwake hajaivuta. Allahi, naam, kweli ni kwa ajili ya Allah. Faqala, akarudia tena, Allahi, ni kweli kwa ajili ya Allah. Faqultu Allahi, anamwambia naam, ni kweli ni kwa ajili ya Allah. Qala fa akhadhani bihabwati ridai, akanikamata hapa kwenye mafungio ya kikoi au msuli wanasema, eh? Fajadhabani ilayhi, akanivuta kwake, kama vile akamshika kiuno akamvuta hivi. Faqala, kisha akasema, abshir, hongera, nakupa bishara. Fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, hakika mimi nimemsikia mtume alayhi salatu wassalam anasema haya yafuatayo. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, anasema mtume amesema Allah, wajabat mahabbati, yamelazimika mahaba yangu, yani ni wajib mimi kumpenda au kuwapenda hawa wafuatao. Wajabat mahabbati, ni wajib mahaba yangu kuwafikia, lilmutahabbina fiya, wale ambao wanapendana kwa ajili yangu. Lilmutahabbina fiya, kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu. Walmutajalisina fiya, na wale wanaokaa pamoja kwa ajili yangu. Wanakaa pamoja katika ibada, wanakaa pamoja katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanakaa pamoja katika kukumbushana ya halali na haram, lillahi wa fillahi. Qala walmutazawirina fiya, na wale wanaotembeleana kwa ajili yangu, alladhi yazuru ba'dhum ba'dha, kama tulivyoona kwenye hadithi iliyotangulia, wale ambao wanatembeleana wao kwa wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walmutabadhilina fiya, na wale wenye kujitolea kwa ajili yangu, yani wanatoa labda nafsi zao au wanatoa mali zao katika yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyahimiza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa imetumika walmutabadhilina kuonyesha hiki kitendo kinafanyika huku na huku, bi maana mtu yuko tayari kuitoa nafsi yake kwa ajili ya kumnusuru mwenzake katika iman, au kuitoa mali yake kwa ajili ya kumtetea ndugu yake katika iman, katika yale ambayo tumeelekezwa na sheria. Hawa wanaoyafanya mambo haya, wajabat mahabbati, Allah anasema ni wajib mimi kuwapenda watu hao. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal akampa bishara Abu Idris al-Khawlani kwamba kama unanipenda kwa ajili ya Allah subhana, nataraji kwamba utaingia katika hiki alichokiahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahadi hii ya Allah subhana itamfikia kila yule ambaye anayafanya haya na anayafanya kwa ajili ya Allah, anampenda nduguye kwa ajili ya Allah, anakaa na nduguye kwa ajili ya Allah, anamtembelea nduguye kwa ajili ya Allah, anamsaidia vile vile kwa kutoa chake huyo nduguye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu atujalie min ahli alkhairi, ambao tunakutana kwa ajili yake, tunatembeleana kwa ajili yake na tunapendana vile vile kwa ajili yake. Leo tukomee hapa. Maneno haya ambayo yameshereheshwa, kaulu hajjartu, tumeyafasiri wakati tunaendelea kuisoma Hadithi hakuna haja tena ya kuendelea kuyakariri, isipokuwa hapa mwisho anasema Allahi qala al-awwalu bihamzatin mamduda lilistifham, neno Allahi la kwanza hamza yake imerefushwa kwa ajili ya kutengeneza maana ya swali, wa thani bila maddin, na Allahi ya pili ambayo ameijibu Abu Idris al-Khawlani haina madda kwa sababu haina maana ya swali, ni jibu tu alikuwa analitoa. Zimebaki takriban hadithi tatu, tutakuja kuunganisha na majlisi inayofuata insha Allah taala, kwa sababu ni majlisi ambayo nayo pia itakuwa na hadithi chache, huenda tukaunganisha hizi na hizo tukamaliza mlango unaofuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.